Kama uliishi Mombasa ukaenda Maulidini utajua midindo, ukisikia tu unajua kwamba umeenda Maulidini. Ya kazi ameweza kufanya na Otile Brown. Baadaye atakuwa anatufanyia moja kwa moja ama akituachia wimbo studioni. Lakini mambo vipi mzee wangu?
Fresh, inakuwaje?
Kwa salama salmin.
Nashukuru wallahi.
Umeamua. Watu wengi wanasema umeamua kazi.
Nimeamua.
Maana nafikiri ukiangalia tangu uweze kutoa kazi na Sanaipei Tande, ukaja ukatoa kazi nyingine, sasa hivi umetoa kazi nyingine sasa hivi. Kama ulivyotuahidi ulivyoondoka kwamba ulikuwa kuna nyimbo nyingi ni kuachia baada ya nyingine. Style ambayo umeweza kuifanya hadi kufikia sasa, maana nyimbo zinapokelewa vizuri. Utaendelea vivyo hivyo ama utachange style yako ya kuachilia muziki?
Mtindo ni huo, mimi na nyimbo nyingi yani, na nyimbo kama 1000 hivi. Zimekaa, sometimes huwa napata shida hata nachanganyikiwa. Na nashindwa cha kurelease kwa sababu game pia ni complicated. Saa zingine unadhani hii ndio wimbo mzuri lakini usifanye nzuri. Ile ambayo unaichukulia poa ndio kaja ikafanya vizuri. Sasa mtindo ni huu back to back ni na nini? Kama inaachia maybe ndani ya wiki 3 nitakuwa naachia mpango mzima sasa. Unanielewa? Kwa sababu mimi mtindo wangu wa nilisemaga mimi I'm more focused on releasing good music. I'm not focused on releasing hits. Unanielewa? Mziki wangu ni mziki ambao utasikiliza hata kama hujahiti utasikiliza useme kwamba mziki ni mzuri. Ndio hujalipuka lakini ni mziki mzuri. So ikilipuka pia inshallah. Isipolipuka pia fresh. Lakini sasa hii naitoa kwa sababu najua ni wimbo katikati. Ni wimbo ambapo watu watasikiliza club na nini fresh na nini. Ila sasa na mpango mzima sasa ambao sasa unakuja ambao mwenyewe unajua guarantee 100% sasa natusua vibaya.
Ndio
Sasa ndo mtindo wangu, achia fresh natuliza na nini, kwa sababu sitaki kuwa na ile pressure. Unajua kuna wasanii ambapo kwamba wamezoea kutoa hits back to back. They are more focused on releasing hits. Na hiyo sometimes huwa ni pressure, alafu wasanii kama unakuta ni rahisi sana kufanya nini?
Kushuka.
Kushuka. Naam.
Na ni kazi nzuri sana kuanzia beat, video, na nikafanya hiyo video na audio pamoja.
Audio amefanya jamaa anaitwa Jegede. Alafu nini hiyo visual amefanya Macharia. Yani nimeamua kubadilisha kidogo maana video zangu zote zimefanywa na nani? Ex Antonio.
Antonio.
Unanielewa? So nimeamua kuswitch kidogo nikampatia Macharia na amefanya vizuri.
Na umekubali.
Amekubali.
Naam.
Waweza kukubali. Maana pia ukiangalia nafikiri kwamba kwa sasa hivi kwa miezi mitatu minne, na nafikiri ndio wasanii wengi labda waweze kuwasaidia. Ni kama kuna mabadiliko mengi kwako. Maana ukiangalia pia shows tumeona nyingi, uko hapa, uko hapa, uko hapa, shows kubwa kubwa, unatembea sehemu tofauti tofauti. Kimtazamo wako, watu wengi kwa nadhani kwamba baada ya yaliyofanyika kwamba kidogo Otile atakuwa hivi, lakini sasa hivi imeonekana kwamba sasa hivi ndio umefyatuka zaidi.
Mbaya sana.
Siri iko wapi? Ni watu waliokushika mkono, ni wewe mwenyewe umeamua juhudi zako, ni utofauti katika game? Unaona ni nini ambacho umefanya kwamba hivi sasa kweli hatumalizi siku mbili tunaona bango Otile hapa, Otile pale, Otile pale, Otile pale?
Ni jitihada na kujipanga na kutokuwa comfortable, kwa sababu kinachotumaliza sana mara nyingi wasanii huwa tunakuwa comfortable. Inafika wakati unakuta kwamba oh, mimi nimefika, ama unafika wakati unaona kwamba you know, me I'm the one, ushanielewa? Yaani mimi ndo kusema, ushanielewa? Hakuna msanii zaidi yangu na nini. So mimi ni kitu kinachonifanyaga niwe humble. Alafu mimi ni mtu na bidii sana, ushanielewa? Ambapo singependa kuzungumzia my former management, lakini nitakwambia hata nilipokuwa natoka kule nilijua kwamba mimi hali yangu bado itakuwa fresh tu, maana alipokuwa kule jitihada alikuwa naziweka mwenyewe, unanielewa? Mimi ni mtu wa bidii sana. Yeah, so naweza sema kwamba najua nataka nini mwisho siku. Unanielewa? Kama nimekuwa na kuna jamaa wengi ambao wamependa kufanya na mimi kazi, yani kama mimi kuwa sign chini yao. Lakini nikaona kwamba mambo
Yasimame vizuri.
hayasimami vizuri, unaona, nikaamua mwenyewe wacha niendelee kujisimamia na vitu kama hivyo, ushanielewa?
Hajakaa sawa.
Kwa sababu najua ni nini kitu gani ninachokitaka na ndo
Kwa hiyo hii kazi tunaiona yote hii ni ya Otile peke yake.
Otile peke yake.
mimi mwenyewe.
Hakuna usimamizi, jamaa wamekuja. Na wanapokuja pengine unachoka tano kwa sababu gani?
Amna.
Ni kwamba ni dau, amuelewani dau, ama ni yale masharti ulionayo, ama unaona tu kwamba kwa uliopitia
Unajua mimi kile wanachosema ni kwamba kama nitapata management sahihi ama nitapata label ambayo nitakuwa na I'm working, nafanya kazi chini yao, then iwe ni label ambayo kwamba inaweza nifanyia vile vitu ambavyo mimi mwenyewe siwezi kuvifanya, ushanielewa? So unapokuta kwamba pengine uko chini ya label alafu ama hiyo label vitu ambavyo vina propose ni vitu ambavyo kwamba unaweza afford wewe kama yani nikijibana bana naweza kufanya mwenyewe, ushanielewa? So inakuwa ni ngumu kwa sababu unakuta kwamba nitakuwa niko kwenye ile ile struggle ambao bado nipo, unanielewa?
zamani hawaleti nafuu.
Lakini kama ni label ambayo kwamba utaniuliza wewe unataka kufanya nini? Unataka kufanya collab na nani?
Nataka msanii gani?
Unataka kufanya video na director yupi? Ushanielewa? Unamtaka nani kwenye video yako? Unanielewa? Unataka kufanya nini? Unataka kufanya tour nzima Kenya ama Afrika? Ushanielewa?
Sasa ndio hiyo ndio lebo ambayo tunaweza zungumzia, lakini sio lebo ambayo kwamba inaweza nifanyia vile vitu ambavyo mimi mwenyewe naweza vifanya. Naam.
Kama wiki 2-3 iliyopita, ulisema kwamba video yako imetolewa YouTube.
Naam.
Alafu baadaye tukaiona hivi. Watu wengi wakasema kwamba ilikuwa kiki na vitu kama hivyo. Nadhani uliona. Ilikuwaje? Ilikuwaje ile video ikatoka YouTube alafu tena baada ya siku 2-3 tukaiona pale one?
Ilitoka maana mtu alijaribu contact YouTube na akawaambia kwamba wimbo ni wimbo ambao uliibiwa, hata tuna kesi kotini inaendelea, ushaelewa. Sasa YouTube wajua, kwa kuwa inatoka Amerika na wajua watu wa Amerika walivyo ikija katika legal matters, ushanielewa, huwa lazima huwa wa bring down kwanza ndio wafanye nini, wafanye uchunguzi, ushanielewa.
Uchunguzi wao.
Sasa walipo bring down ni na nini, ndo mimi pia nikasema mbona wimbo wangu nini na nini, na hamna kesi yote Kenya kwa hata unanielewa, hakuna kesi yote ambayo inaendelea ambao watu wanajua kwamba kuna mtu ana claim wimbo wake na kitu kama hicho, ushanielewa. Akasema sawa, wakamcontact yule bwana akamwambia kwamba inafaa sasa atoe mabarua za kotini ili athibitishe kwamba wimbo ni ama kama hiyo kesi kweli inaendelea. Sasa yule bwana akashindwa, ikabidi wameirudisha, ushanielewa. Lakini yote ni kwa usaidizi wa Clemo Khalif, ushanielewa. Yeye ndo mjuzi sana, ana ujuzi sana wa mambo na YouTube na
Wa masuala hayo.
Lakini unamfahamu jamaa mwenyewe alijaribu hizo njama njama, ama wewe hujui tu, unajua kuna jamaa tu alikuwa anabana.
nini. Uzushi tu, unajua tena mwanangu, unajua hali ilivyo, unanielewa.
Uzushi eh. Sasa kuna kitu Otile umeweza kuniambia na najua mimi tumetoka mbali.
Lakini
Umesema kwamba una nyimbo, ukiondoka unaniambia kwamba una nyimbo zaidi ya 100. Na kwa kweli tumeweza kuona jinsi unavyoziachilia ni kwamba kweli zipo na ni muda tu kutaweza kuziachilia zaidi. Katika hizi nyimbo 100 ambao uko ushaziandika kimaoni yako, moja uliandika hivi karibuni ama zote uko ushaziandika wakati wa nyuma?
No, kuna zingine zipo akilini na kuna zingine ambazo nishaziandika. Unanielewa?
Kuna moja maanake kabla hii ulitoa kabla hii.
Na jana pia pale.
Nataka kujua kwamba najua sijui maanake ulitoa wimbo kabla huu wa Mungu wa kwetu sote.
Liga.
Ule ulikuwa kwa ushauandika, ni fikra ambazo zilikuja hivi majuzi. Hebu tuzungumzie, maanake nafikiri kawaida yako wewe unazungumzia unaupush muziki wako sana. Lakini nafikiri ulifanya kidogo alafu ukaacha Wakenya wenyewe waweze kuendelea, ukatuonjesha ukiwa sasa uko katika kushoot video mpya na hali kadhalika.
Ya, kilichofanyika ni kwamba ile ilikuwa na express, ilikuwa najaribu kuexpress hisia zangu, unaelewa, towards Vera, unaelewa, ambaye ni mpenzi wangu sasa hivi, ushanielewa. Na maana ambao ni wimbo ambao kwamba mimi mwenyewe hata sikusukuma kwenye redio, unanielewa, kwa sababu ilikuwa na maana tofauti kwangu, ushanielewa, ilikuwa ni kitu personal, unanielewa. So ndo maana nikaifanya, ni kitu ambacho tulitunga studio tukiwa pamoja, ile kukaa, maana mimi huwa situmii karatasi na kalamu, unanielewa. Sasa ile harakati ya pale nini, ile conversation tuko nayo, ile good time tuna have ile moment, nikatunga tu ile wimbo nani
Kwa ule ulikuwa wamwimbia Vera, waambie wa Kenya.
ya ule wimbo kuna
Kwa hiyo Wakenya wamepata tu hisia zako kuweza kusikia.
yeah. That's why sija hata watu nilipokuwa nasema natoa wimbo walikuwa wanadhani kwamba ni video ya Vera, ushanielewa. Lakini ni tofauti kabisa yani na wimbo ambao ni Mungu wetu sote, unanielewa. So that's why I didn't push it kwa sababu ilikuwa ni kitu personal.
Hii ya Vera ilianzia wapi? Maanake Otile mimi kama ndugu tu, na mimi najua nilishtukuzia ghafla akasema, ndugu yangu kumbe kwa ana issue kama hii, na ilikuwaje?
Alafu alianza BFF hivi
Ni mwaka huu ama pengine ni mambo ambayo mmekuwa nayo lakini chini ya maji sasa mmeweza kuamua sasa hivi kidogo mashabiki wajue wapi umetekwa?
kuweka wazi.
Tunajuana na Vera ndani ya miezi mingapi? Miezi kama 8. Unaona, kabla tuanze kupush, unaona alikuwa anajuana naye ndani ya miezi 8. So ni mtu ambaye kwamba mara nyingi ilikuwa tunawasiliana, maana alikuwa yuko ng'ambo muda wote na nini, unanielewa. So alikuwa tuna chat kwenye WhatsApp nini, ushanielewa. So aliporudi, being that tunatoka area moja, unaelewa, unajua tunatoka anga moja hivi. So tukaanza ku link up nini, kwenda out pamoja na nini, unanielewa. Na tukajikuta ili happen tu yani out of the blue yani mimi mwenyewe sikutarajia kwamba Kiuhakika yani kweli jamaa na smile. Kiuhakika.
Najua anacheka na zile picha zinazoenda katika runinga, najua kweli limekolea, sio penzi la kubahatisha. Takia kila laheri.
Mara ya kwanza watu walikuwa wanasema ni kiki na vitu kama hivyo. Sasa hivi imekuwa serious. Mpaka jana usiku unaona mlikuwa studio naye anasema inspirations. Uko karibu naye una feel mahaba mazuri.
Yeah, ni mshikaji. Unajua tofauti na mapenzi, ni mshikaji wangu wa karibu. Ni mtu ambaye kwamba anajua siri zangu zote, mimi hakuna kitu sijui kuhusu Vera, unanielewa? Najua yani siri zake zote. Sasa tofauti na kuwa mpenzi, ni mshikaji wa karibu.
Unanielewa? Yeah, so ndio maana sehemu yote mimi mara nyingi kama sina shughuli, kama nipo nyumbani ama kama nipo free tu, utatukuta tunafanya mambo yetu, pengine tunafanya road trip nini. Si kila kitu tunaposti, lakini tunapiga maziara za hapa na pale na nini. So ni mshikaji wangu wa karibu.
Maweza kuangalia na nitakuwa swali moja, maana nilikuona Otile, sijawahi kukuona ukiteta mitandaoni kwa mambo yako binafsi sana, huwa ni masuala ya muziki. Lakini kuna jamaa mmoja alizungumza maneno ya kuzungumza ukamamkia sana mitandaoni, ukilinda lile penzi lako kwa Vera, namna kama hiyo. Baada ya ile kuzungumza, kimtazamo wako unaona kwamba ingekuwa vyema sasa hivi mambo mengine uweke chini ya maji ama uendelee kuonesha penzi lenu paruanja? Maanake nafikiri aliona picha na katika Instagram kuna mtu alizungumza kuzungumza kuja kumwambia relax.
Jamaa gani mbona siku? Hizo ni changamoto mazee. Hizo ni changamoto ambazo tunazizoea, ushanielewa? Lakini kama kawaida mimi binadamu na nina hisia, mwisho wa siku unanielewa, na kama mtu atasema kitu ambacho hakinipendezi, unanielewa. Unajua mimi husemaga mimi I'm one of the realest people in this world. Mimi sijui kudanganya kabisa. Sikufunzwa hivyo, unanielewa. Kama kuna kitu sipendi nitakwambia, unanielewa. Na kwa kuwa pia mimi ni binadamu mwenye hisia, mtu akiwa anaandika vitu pale pasipo kujua kwamba ni binadamu, kuna wazungumzia, ushanielewa, na ni watu ambao wana hisia, hapo sasa tutakosana, kwa sababu mimi pia lazima nitafanya nini? I'll lose it. It doesn't matter jinsi gani mimi ni mtu mwenye busara ama na utaratibu fulani, lakini nina hisia mwisho siku. Ukiwa sasa unamzungumzia mpenzi wangu, unanielewa, jinsi hiyo inakuwa sasa haileti shangwe, tunavurugana.
Kuna mdau mmoja wa muziki alikuwa anasema kwamba akiangalia nyimbo yako na saa ile wakati ambao uliweza kutoa nyimbo Mapenzi Hisia, yeye katika nafsi yake alikuwa ashasema kwamba hakuna msanii mwingine Kenya kwa uimbaji melody tofauti tofauti, kwa mashairi kama Otile Brown.
Nani alisema?
Kama ni mdau wa muziki na nitakueleza, lakini sasa akaja akaniambia, lakini sasa Otile sijui kama yeye anafanya ni serious ama nafikiri labda kuna mashabiki ambao wangepanda kuweza kujua ukweli. Nafikiri kama Samira anasema kwamba watu wanachukulia ni kiki, lakini ingekuwa vyema huyo mdau ajue kwamba si kiki tena, maana aliona kwamba anaambia Otile hahitaji kiki, maana sisi wenyewe kama taifa tunajua thamani yake na tumemkubali, tunajua kwamba yeye yuko mahala pazuri. Unaweza kuambiaje wale mashabiki ambao wanatoa kauli kama hiyo?
Sasa kile nitasema ni kwamba mimi kweli najua sihitaji kiki. Unanielewa? Kama ninavyosemaga kwamba mimi I believe in good music, unanielewa? Naamini kwenye muziki mzuri. Mimi husemaga wewe ukapata nafasi. That's why mimi ni mtu ambaye sikimbilizi collab na sibembelezi collab kabisa. Iwe msanii mkubwa au msanii mdogo, ushanielewa? Kwa sababu naamini huenda kama utafanya wimbo hata na Chris Brown ukipata nafasi, lakini kama wimbo sio mzuri hautaenda popote. Unanielewa? So kile nitakachosema ni kwamba mimi sihitaji kiki, na hii si kwamba naitumia kama kiki. Hiyo ndio kitu watu hawajui. Unanielewa? Sisi ni mapenzi tu and we are free and social media is everything. Si ati kwamba unajaribu tu kuportray ama kuonyesha watu kwamba okay, hichi ndio kitu kinachoendelea, lakini niko kuwa, unanielewa? Sisi ni watu pia ambapo unakuta kwamba sisi ni public figure na nini na vitu kama, na kuna watu ambao kwamba wanatutazamia. Hii ni kitu ambayo inaweza inspire watu kwa namna moja ama nyingine, unanielewa? Lakini si ati nia yetu ni kuweka pale nje ati watu waone tu nini na nini, unanielewa? Ina happen Instagram yangu, mpenzi wangu nataka nionyeshe jinsi gani nampenda. Kuna tatizo bro?
Haina tatizo, haina tatizo.
Haina tatizo ya. So si ati kwamba anajaribu kutafuta kiki na nini. Yeah, kiki yenyewe imenifuata tu.
Ikija na kuja.
Imekuja tu, unanielewa? Kama nilikwambia mimi sifanyagi kiki za ajabu ajabu, unanielewa? Kama itakuja ije yenyewe na itakuja heavy.
Nakumbuka.
Lakini imekubali sana kwa sababu katika wasanii ambao sasa hivi wanaweza sema wale wasanii wanaweza kwa lugha ya Kimombo most sought after artists in Kenya, Otile Brown jina lake liko hapo.
Sio? Lakini Naam.
Na ni kitu kizuri sana.
Asante. Asante.
Umesema kwamba wewe unaishi na Vera, labda unapanga kufunga ndoa na vitu kama hivyo?
Sijasema naishi na Vera ndugu yangu. Nigajaribu kunasa wewe. Sijasema naishi na Vera. Nasema tunaishi anga moja. Yaani kwangu na kwake ni kama kilomita ngapi? Nasema kama kilomita 3 hivi. Unanielewa? Yeah, so muda mwingi tunaonana, sisi ni watu tunapika tunakula pamoja, kama yuko kwangu, niko kwake ama vice versa, ushanielewa? So ni ile mara nyingi watu wananiona nikiwa kwake. Sasa watu wanaponda, wewe muda wote uko kwa Vera na nini, unanielewa? Ni kwamba hatuna sheria, na kama itanikuta niko kwake, kwa hiyo hiyo ni clip tunachukua ama ni Instagram story, ikitukuta tuko kwake fresh tu, unanielewa? Yeah, so siishi kwake, ila mipango ya ndoa naishi kwamba itakuwa ni mapema sana, na ili tunahitaji muda na nini. Kile ninachojua ni kwamba uhusiano wetu ni real na hisia zangu kwake si za uongo kabisa, unanielewa?
Kuzoeana.
So kile tunachohitaji ni muda.
Bila kuzoea. Lakini katika masuala ya uandishi, kuna wakati ulikuja ukatoa kutujua silaha ni gani za kufanya wimbo upendwe, silaha ni gani upende wimbo kama mtu anaweza kufuatilia kila siku. Na wewe tumeona kwamba huo uwezo unao. Je, una mipango kama hiyo?
Kufunza hiyo tena hiyo mtihani. Unanielewa?
Na kuandikia, mfano wakija unawaandikia.
Ukija na kuandikia, lakini siwezi andikia mtu kumuuzia kwa sababu mimi napenda sana mziki na nikiandika naandika kama wangu. Nilikwambia kuna wakati nilikwambia niliandikia mtu wimbo nikaenda nikamnyang'anya. Ushanielewa? Kwa sababu yani niko attached na wimbo. Ni kawaida yangu, si kwamba mimi special ama.
Yaani kwamba ukimwandikia lazima utende haki katika uimbaji.
Yeah, so idea yangu ilikuwa hii. Kuna time nilisema kwamba nilikuwa natafuta wasanii ambapo kwamba mimi mwenyewe wanaweza kuwa chini yangu, wasanii ambapo kwamba mimi mwenyewe naweza gharamikia vitu kama video na tuwe tuna mkataba wetu, alafu niwaandikie. So nipate mwimbaji, waimbaji wakali. Unajua Kenya watu wanadhani kwamba Tanzania ndo kuna waimbaji wakali. Tanzania kuna waimbaji wakali. Nazungumzia kisauti. Tanzania kuna watu wenye idea, unanielewa, na nini na melodies kali kali na nini, na hiyo ndio kitu Kenya tumenyimwa, unanielewa. Kama mimi husema me I'm not like the best vocalist ama, you understand? Me I'm just an average singer. And lakini ikija kwa uandishi mimi wanasema hakuna mtu anayeandika kama mimi, na si kwamba najihisi ama nini, unanielewa, ni kwamba hizo nyimbo ambazo watu wameziandika nimezisikia, unanielewa. Kuna watu wanaimba kunishinda, wana masauti, hiyo sikatai, lakini utunzi wao unakuta uko tofauti.
Lakini utunzi wao.
So ulikuwa unatafuta wa Kenya ukute kwamba mtoto wa kiume na mtoto wa kike wenye wanaimba vizuri na nini, ni wa package na nini, alafu nianze kuandikia ni wawe chini yangu.
Katika wale wasanii walio Kenya, umezungumza jambo la maana sana. Mimi nampendea Otile maanake waendi na kwamba Kenya wapo waimbaji wengi na yeye ni miongoni mwa waimbaji ambao pia anafanya kazi yake, lakini katika uandishi kimtazamo wake ni kwamba hakuna ameweza kufika. Katika wale waimbaji ambao wapo hivi sasa, ni mwimbaji yupi ambaye unaona kwamba ana sauti lakini lau kama kuna siku atapata mistari yako, yule jamaa atatusua kweli kweli? Yule ambaye unaona kwamba kweli sauti anayo, lakini huyu jamaa mistari bure.
Kuna usinielewe makosa ila kuna demu fulani anaitwa nani? Ameimba na Lebandi yule. Demu ameimba na Lebandi ile number one. Anaitwa nani? Namsahau, Suzana.
Suzana ama nani?
Asante. Suzia, yeah. Suzia anaimba. Unanielewa? Anataka direction tu kama unanielewa, kama unaweza pata, unaweza kaa niandike kitu na nini, tujadiliane, tu brainstorm, si kwamba mimi nimekamilika. Alafu kuna jamaa pia anaitwa ni Lewis ama ni Levis yule, kuna bwana, kuna time Diamond alisema anataka kumsign. Nadhani ana muonekano na ana sauti nzuri, lakini kama unaweza pata mtu ambaye anaweza mpatie direction na muandikie nyimbo, unanielewa, za Kiswahili za kikwetu tu fresh nini, zouk nini kali, nadhani anaweza tusua vibaya sana.
Lakini hapa kwetu kuna swali Samiri, acha nimuulize Otile.
Azatisua bro.
Yaani sasa hivi watu wengi wanafurahia hapa Kenya, kuna kina Sauti Sol, kina Nyashinski, kina nani. Bado nasema kwamba kimtazamo wangu kwamba ile mistari not on point.
Angalia bwana.
Maanake ukiangalia ni watu ambao watu wanakaa wakisema kwamba watu wa, maana ukiangalia kama katika nyimbo wao wameweza kutoa, watu wameweza kuisifu na utunzi wake na kadhalika, lakini ukisema kwamba bado uoni, unajua pia una
Mwanitafutia matatizo nyinyi. Mimi sisemi kwamba tio.
ni kwamba unasema kwamba wanaweza fanya kazi nzuri zaidi kushinda ile, ndivyo unavyomaanisha?
No, simaanishi hivyo.
Unamaanisha vipi?
Namaanisha kila mtu tu na nini yake na uwezo wake, na kila mtu na style yake ya kuimba, ushanielewa. Mimi nahisi kwamba mimi ni bora kwa sababu siwezi amini binadamu mwingine isipokuwa mimi mwenyewe, unanielewa? So kwa hao pia wanaojihisi bora fresh, unaona vizuri kujiamini, unanielewa? Mimi nahisi kwamba mimi ni bora katika hii kazi ninayofanya, yani yeah, that's it.
Tukiwa tunamalizia malizia kwamba sasa hivi labda turudi katika hiyo relationship yako na Vera. Tangu kukutana na Vera, kuna vitu gani ambavyo unaweza sema umebenefit kutoka kwa Vera? Kuna vitu gani ambavyo unaona nimejifunza kutoka kwa Vera na Vera amejifunza kwako?
Mengi sana, unaelewa. Ni mtu ambaye ananishauri mambo mengi, maana yeye amekuwa kwenye game muda mrefu na nini, alafu ni mfanya biashara. Ni mtu ambaye ana idea za biashara nyingi. Kuna biashara zake ambazo zinakuja, hata nadhani wiki ijayo pia atakuwa anazilaunch kwa mashabiki zake, watapata kujua ni kitu gani atakuwa ana launch. Ni mtu ambaye kwamba she's very smart, unanielewa. Toka nikutane naye wallahi, yani ninakuwa saa zingine hata akili yangu yani haitulii.
Mzee amekuchizisha na mapenzi ni maanake unapozungumza kwa maelezo, unapokuwa unamzungumzia Vera unakuwa mtulivu zaidi tofauti unavyozungumzia muziki.
Unanielewa? Hajanichizisha kwa namna angalia.
Alafu pia anapendeza, zamani madahabu dhahabu hivi.
Unapokuwa unazungumzia muziki.
Nakuona.
Mambo yangu bwana Samir, hiyo nipe tu mwanangu.
Now, Otile, hili ni penzi ambalo hujawahi kukutana nalo maishani mwako. Unaweza kiri kwamba ni penzi ambalo hujawahi. Maanake paka umetumia neno walai nikajua kweli hizi hisia ziko sio za mzaa zaidi.
Yani ni kitu kizuri. Alafu kama hilo swali lako nilivyokuwa nalijibu ni kwamba kupata mademu wakali wengi tu. Unanielewa? Kupata mademu wakali wengi, lakini kupata demu ambao kwamba ana busara, demu ambao kwamba ana hekima, demu ambao kwamba yani ni mtu ambao ana shughuli zake, anahangaika, unanielewa? Ni ngumu. Demu ambao kwamba anaweza kuchallenge. Nakwambia sasa hivi akili yangu haitulii, haitulii kwa sababu I'm trying to keep up. Sitokudanganya, mimi napiga hela zangu, lakini mwanamke ana hela, sio mchezo.
So lazima usonge songe.
Unanielewa? So lazima nijitahidi and I need that, I need that, I need that.
Mtu ambaye
Yaani kama woman.
Nahitaji kuchallengewa na mimi pia nipate kugrow, unanielewa?
anakuchallenge kiasi.
Yeah, so
Kwa hiyo biashara yako viatu nini zipo bado?
fresh nakuja na idea kadhaa ambapo kwamba nitakuwa naweka sawa soon.
Otile, watu wengi wamekuwa wakisema kwamba mziki wetu hauvuki boda sana, kwa sababu tukishaangalia wasanii wa zamani ambao walihit sana, walikuwa wanapiga shows. Mtu akishapiga shows vile nilivyosema awali, mtu amepiga show Malaba, ameshapiga paka Busia, ameshapiga pale, afu inakuwa pale sako. Watu hawataki kufanya collab. Shida ni nini na wasanii wetu? Labda wewe unaweza zungumziaje hili?
Shida kile nitasema ni kwamba wasanii wa Kenya hawaheshimiwi, unanielewa? Mimi nitasema ukweli.
Hawaheshimiwi.
Unanielewa? Mimi nishakuwa anga ambayo nasikia wanazungumziwa na watu wa nchi tofauti. Na hii kutothaminiwa ni kwa sababu gani? Tunahitaji media zetu zituthamini. Unanielewa? Sisemi kwamba media zetu, msijaribu kupindisha kauli nyinyi, maana nawajua. Sisemi kwamba media zetu hazisupport fully. Mimi kuna media ambazo nikiingia kwenye game zimenisupport na zina mchango mkubwa katika mafanikio yangu. Lakini media zetu zinafaa zitupende, media zetu zinafaa zituprotect. Unanielewa? Ndio wewe mkali unatoka nje, umetoka Nigeria fresh, ukija njoo tusua, fanya unachofanya, poa, lakini mwanangu heshima kwa wasanii wetu ni ku protect. Lakini unaweza kukuta hata kwenye TV, mimi mara nyingi nimeona unakuta kwenye TV mwanangu kuna wasanii, kuna siku hiyo kitu iliniuma sana. Iliniuma mpaka nikataka kulia yani. Kuna wasanii foreigners wapo kwenye hiyo show moja. Alafu unakuta kwamba watu wanaponda wasanii wetu. Ati hao Wakenya hawajui kuimba. Ushanielewa?
Anawapa shavu wageni.
Ushanielewa? Huyu bwana akitoka hapo akienda akisikia ati anasikia kwamba Otile Brown anamuitisha collab, ananichukuliaje?
Shamwangusha.
Unanielewa?
Shamwangusha.
Huwezi sema hivyo, huwezi sema, lazima upende watu wako, lazima uwa protect. Ndio maana wabongo mwanangu watatusua mpaka kesho. Maana wabongo mwanangu, utakutana na mbongo umuulize kuhusu msanii mwenzake, kila atakwambia mwenyewe utamwambia yule, yule jamaa ana bonge la nyumba amejenga. Ushanielewa? Jamaa ana nyumba mzee.
Ni kweli anachosema.
Unanielewa?
Masinema tu lakini kuja ndani.
Wanapambiana. Ushanielewa? Wanapambiana. Kama juzi uliona naeka poster, unanielewa? Naeka poster nikisema kwamba kuna mapromoters fulani ambapo kwamba wanahisi kwamba wanakatela, ambapo kwamba bila hao unahisi kwamba msanii hawezi kula, hawezi fanikiwa. Unanielewa? Yeah, watu wanadhani kwamba mimi mjeuri ama mimi huwa na mdomo sana. Ila mimi msema kweli tu, na kama Mungu kweli ndo mpeani riski, unanielewa, hata ninyima kwa sababu anajua nia yangu, unanielewa, na malengo yangu. Sasa zingatia intentions zangu, kwa sababu unakuta kwamba msanii akitoka nje anatreatiwa tofauti, hela na ulipo ni tofauti, unanielewa? Ni sawa huenda kama yeye ni international, lakini mimi pia na thamani yangu, angalau nilipe sehemu ambapo kwamba inafaa na inastahili na inaendana na level yangu, unanielewa? Na uniweke vizuri sehemu ambayo ni nzuri na kitu kama hicho. Lakini unakuta kwamba wasanii wa Kenya wanachukuliwa fresh, wanatritiwa hivi, kwa sababu mimi niko professional sana, kwa sababu najifunza kwa wasanii wa nje na vitu kama hivyo.
So unakuta kwamba mapromoters wa huko wakikutana na mimi unakuta udogo vipi, mbona huyu jamaa huyu hawa wasanii wengine mbona
Amekubali huyu.
Wakubali tena.
tunawafanya hivi tunawafanya hivi, udogo wa juzi na nini, sasa yeye anataka kutuonyesha nini? Unanielewa?
Amevimba.
Sasa hapo ndo unasikia kwamba dogo anadharau. Unanielewa? Kwa sababu they ain't professional.
Lakini unapopigania haki yako.
Yeah, so I think kile ninachomaanisha ni kwamba kama sisi wa Kenya tutasapotiwa na watu wetu na tupendwe, unanielewa?
Naam, naam. Naam. Naam.
Sisemi kwamba upende mziki mbaya, unanielewa?
Chagua tu.
Ila kama mziki ni mzuri na msanii ni mzuri, wa protect, unanielewa? Na si lazima kwamba tuwe sisi ni bora kama wale, heshima tu iwe.
Naam.
Naam.
Naam, sema kitu nafikiri tukizungumza na Otile sana, kuna Otile ni mshikaji wangu maana tunaongeongea sana, lakini kuna pete moja imeongezeka. Kuna pete moja imeongezeka, lakini nafikiri nikimwambia izungumzie atanipigia chenga na maneno mengi ya Kiswahili, lakini kila laheri mzee wangu.
Weekend una shows.
Kila laheri kabisa, mziki mzuri unafanya, unaitangaza nchi yetu vizuri na kaza sana.
Nashukuru ndugu, nashukuru. Asante.
Mungu kwetu sote, nafikiri ndio kazi ambayo itakuwa tunaachia Otile, lakini ushauri kwa wasanii ambao ni chipukizi na nini, wakati mwingine hakuna vibaya kuweza kuuliza. Unasema kwamba kustojua ni usiku wa giza. Tafute katika mitandao ya kijamii kusaidie, andike. Amesema atangaze kama ameweza kuandikia mtu, lakini angalau Kenya iwe na miziki ambayo itakuwa ni mizuri kusikizwa kwa jamii na pia vile vile inavunja anga na kwenda kimataifa. Mimi na Samir Ibrahim nafikiri kufikia hapo hatuna la ziada.
Hatuna la ziada tu, tuko na show. Otile na show, na show wapi?
Oh, by the way, mwanangu kuna show, yani ina go down na kipenzi
Show na nani mwanangu?
Ako na show na Vera.
changu manze with my rib for the first time. Ina happen pale, ina happen hapo kunaitwaje pale?
Afro Night Club.
Afro Night Club ambayo ilikuwa Skylux, eh? So kwa watu wangu mnaojua Skylux, ndio hiyo club imebadilishwa, it's just renovated na ikabadilishwa ikaitwa.
Utakuwa na barafu yako ya moyo, sio?
Nitakuwa na Vera, tutakuwa tunakinukisha vibaya for the first time, haijaitokea.
Leo usiku.
Sema kitu. Na ile nyimbo ambayo aliweza kumwandikia Vera, mjitokeze kwa wingi, maana amesema pia ataweza kuimba kwa mara ya kwanza live.
Mbaya.
Kwa hiyo wengi na Samir Ibrahim atakuwa Ijumaa tukija tutaweza kuonesha tu yaliyojiri katika maeneo, lakini nafikiri mzee wangu fanya mambo yako.
Naam. Fanya mambo yangu.